Toxic Lyrikali versus Tipsy Gee. Nimeona Tipsy Gee kwa video akilia akisema ati Lyrikali amemnyima kolabu. Obinna pia nilimuona kwa video akisema ati nilijaribu kushtua Lyrikali akuje interview yangu akakataa. Akasema ati yeye anataka interview yenye inakaa kimziki mziki, si interview za kukuja kuchekacheka. Tutapiga history ya Obinna hapa hivi baadaye, but saa hizi nataka kwanza tu deal na Tipsy Gee. Unajua nimekaa hivi na try kujiuliza Tipsy Gee na Lyrikali wakianza piga ngoma inaweza sound aje? Nikakaa hivi hata nikasema Lyrikali, asante sana umenyima Tipsy Gee ngoma, sababu Tipsy Gee nikikuja kwa YouTube channel yake hapa naona Tipsy Gee ni mtu alifanya ngoma latest 3 months ago na walifanya na Vunulu Paroti. Shikilia kwanza hapo kwa Tipsy Gee, kwanza tu deal na Paroti. Huyu Paroti ni Paroti mwenye juzi juzi tu yeye pia amekuwa anapiga Lyrikali. So hii inakaa ni kama ni kitu yenye imagine ama jamaa badala wakuwe studio wanafikiria vile wataandika mistari kali, wana discuss vile sasa mimi nikimazana Lyrikali, sasa wewe ndio unaingia kudeal na yeye. Aya, nikiangalia hii ngoma walitoa inaitwa Nganya, iko na 567K. Ngoma yenyewe ni ngoma poa, but sasa mazee nikikuja hapa hivi kwa Lyrikali, Lyrikali mazee naona ako chambele. Ushasikianga chambele? Okto anasemanga mimi naye niko chambele. 3 weeks ago backbencher 3.1 million. Yani 3 weeks ago 3.1 million. 3 months ago we Tipsy Gee acha kusumbua chopi. Unajua sasa hii ni kaa kusumbua chopi. Mtu huko hivyo kwa max mazee unasikia ako 400, Tipsy Gee ako tu hapo hivyo mazee na 180, anataka kutafuta max 20 zifike 200, anaenda kusumbua chopi, oh nifunze hii nifunze hii, na hautashika. Kitu nasema ni hata Lyrikali akiweza kupatia collab, juu ni kudandiwa, nataka tu kudandia hype, haiwezi ikashika. Ni kama vile nishasikianga Octo. Na si ati sasa wewe Tipsy Gee ati wewe ni mzee design ati ya huko. Nishasikianga Octo akisema yeye anaweza kuwa ni mnoma na pia Khaligraph ni mnoma, but sasa hawezi piga collab juu itakuwa tu for the hype, alafu iishe. Na ni very good mazee, Lyrikali ana understand hivyo, hakuna ngoma za hype, sababu ngoma za hype mazee ukijaribu kutoa hivi zinaendanga mbio, hata hazihitingi. Hebu angalia tu wasanii wa bigi wenye washaipiganga ma collaboration zikadunda chini zote. Angalia mtu kama Bahati na Poze wamepiga collab juzi, ngoma moja imebahatika imepenya keki, hiyo ngoma ingine hata hamuijui. Unacheki? So mazee, hii collaboration si about tu collaborate. Na mi pia nimeona ni kama Tipsy Gee akiongea hii story ni kama alikuwa anataka tu ile aonekane yeye pia ame access Lyrikali ile ya mi pia mazee, mi pia mana Tipsy. Mi pia mana Tipsy. Tumebonga na Mboka Doba, Mboka Doba tumebonga na kwani huku juu kunaendaje? Jirani unahama ama namna gani? Tumebonga na inakuanganiaje hizo masigns za east side na sijui west side. I think kitu kaa hivi hivi tumebonga, hapana hivi, okay, utanichapia. Tumebonga na Mboka Doba. Nganya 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 nganya. But pia niwaulize history ya Lyrikali, kuna watu wanasema ni kiburi, inafaa ifike mahali sasa apatie watu collaboration ama tu sasa mazee akae tu nazo hivyo. Juu unajua pia sasa naona kuna wase wanasema yeye anaringa sana. Sasa haezi pia nyima ati kila mtu collab iko, haezi collaborate na kila mtu. Lakini unajua kitu moja akina Tipsy Gee na akina Paroti wanafaa waelewe. Siwezi kucarry ukidandia career, ukidandia, but naweza kucarry kama haudandi. Si ulicheki Lyrikali mazee yako game any day anytime, Konshens amwambia wa record, wana record. Juu Konshens sasa hapa hivi Lyrikali ndio anadandia. Sasa ndio anadandia career ya Konshens, but tuna get tunasema saizi Lyrikali mazee akiweza fungua tenje tu hivi apate DM kutoka kwa Skillibeng kwa zile za USA, Inakuanga ni aje? How you say, how you say? Unasikia anamwambia twende studio, twende studio, design nyingine noma. So Tipsy Gee mazee, kitu unafaa ufanye mzee, achana kwanza na Paroti juu Paroti atakuconfuse.
Paroti already career yake ya ngoma ameshamaliza. Paroti labda afanye vitu zingine, ndio maana siku hizi unaona Mbogi Genje wameniharibia dread. Paroti tu wewe kazi yako ni kusumbua wasanii tu. Mbogi Genje dread wamezichukua, oh Lyrikali freestyle yenye Konshens amefanya sio kali. Saizi Konshens penye yako ukimuuliza backbencher anakwambia ndani ya S class, lakini Konshens saizi penye yako ukimwambia pewa, hata unaweza sikia amekwambia pewa pewa kila mwendo kila mwendo, yani ajui pewa lewa. Mazee, sasa tupige story ya Obinna, but we Vunulu ni jokes tu. Tukuje kwa Obinna. Obinna mazee, na chekiwa Obinna sasa pale kwa show yake alikuwa anasema ni aje jo, mimi niliambia Paroti, hata unajua uzuri ya Obinna na yeye anakujanga anasema mimi niko na evidence kwa makaratasi. Alikuja akasema ni aje, mimi nimeambia Lyrikali tufanye collab. Husa ni Obinna. Sasa tukienda kwa story ya Obinna, Obinna alikuja mazee pale kwa show yake akasema mimi mazee niliambia Lyrikali akuje tufanye show. Akasema yeye hataki hizi ma interview zangu za kucheka cheka, anataka interview yenye imetulia, interview yenye inakaa ya mziki mziki. Interview yenye inakaa. But mimi nikiangalia Obinna tuseme ni muda mimi nitangua ile kubonga alikuwa anabonga juu alimalizia akasema but niko sure tu time will tell. Atakuja tu tutakaa na yeye hapa. So hiyo part mimi nilishindwa. Obinna inamaanisha sasa ataacha kucheka kwa show yake, ama ataacha kufanya show ikuwe about kucheka, ama Obinna atafanya show yake ikuwe about music. Juu Lyrikali alishasema one thing, mimi sitaki kucheka kwa show. Mimi sitaki kucheka kwa show. Unacheki? Lyrikali amesema mimi nataka interview serious, serious ya kimziki. Na sasa ndio akakataa kwenda kwa show ya Obinna because Obinna hawezi akaprovide show ya mziki, na Obinna na yeye amejichocha amesema mimi niko sure Lyrikali time will tell, he'll come sit here, tutacheka tu sote. Aha. So tutapata Lyrikali pale kwa show ya Obinna any day. But naweza taka sana kuona hiyo interview ndio nione vile itakuwa. Story tu za ngoma. Juu Obinna mazee ako confident sana, lazima Lyrikali atakuja. Na Lyrikali alisema mimi nataka interview serious. Interview za Obinna sio serious. Sio mimi nasema, ni Obinna anasema Lyrikali alimwambia hivyo. Mazee ndio vile kuko jo.
Unasema backbencher alikunyima kolabo.
Ah, si alisema apigi na Wakenya. Alisema hata Mario haezi.
Alikunyima. Alikunyima.
Una insist.
Sema ukweli.
Una insist maze.
Ni ukweli ama uongo?
Au umeinsist, alininyima maze.
Alikunyima kolabo. Ulimapproach ukampigia simu.
Eh, si mimi niliapproach eh.
Backbencher akasema yeye ni backbencher.
Aliniambia hitilafu.
Na do you think that is nice for artists?
Ndio nimesema tu saa hii. Kama hujui kuishi na wasee, yako pia inajitarudi chini.
Yeah.
Unajua kesho mtu mwingine ataamka imbe front bencher na wewe urudi utabidi umetutegemea tena wenye tuko kwa industry, unajua.
Nyuma. Sasa umejaribu kuapproach backbencher?
Eh, backbencher ako on tu. Mambo yake tu tunaiangalia kwa umbali. Ako excited but inafanyikaga, unajua.
Ako excited sana na fame.
Eh, inafanyikaga, inafanyikaga.
Do you feel like fame imemshtua?
Inashtuaga. Si hata sisi tumekuwa hapo. Eh, but sasa tulikuwa wise enough kujua industry inakuwaga na wenyewe. Na lazima unaheshimu wenyewe na lazima ujue kuishi na watu.
Okay. Kwenye industry wenye umepata hapo.
At the end of the day, limelight ama spotlight haikagi kwako 24/7, itatoka. Na kama uko umeshake hands na wasee, hakuna shughuli itaendelea, unanipata?
Tena.